Uhalifu wa kivita unaruhusiwa kwa Israeli, ni haramu kwa Sudan. Makala iliyochapishwa kwenye tovuti ya habari ya Marekani The Intercept imekosoa misimamo ya kindumakuwili na ya kinafiki iliyochukuliwa na Marekani kuhusu mizozo ya kimataifa ambayo ilidhihirika wazi katika kushughulikia uvamizi wa Israeli kwenye ukanda wa Gaza na vita vinavyoendelea nchini Sudan kati ya jeshi rasmi na vikosi vya msaada wa haraka RSF. Makala hiyo imesema kuwa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imeeleza hatua za vikosi vya msaada wa haraka na makundi yenye silaha yanayoshirikiana navyo kuwa ni mauaji ya kikabila na uhalifu dhidi ya binadamu, lakini imehepa kutoa hukumu juu ya mauaji ya Israeli katika ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa tovuti hiyo, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani inajizuia kufanya uamuzi kama huo wa kuilaani Israeli kutokana na mauaji yake dhidi ya maelfu ya watu wa Palestina. Badala yake inatambua hatua za jeshi la Israeli na kauli za baadhi ya mawaziri wa utawala huo kuwa haziwakilishi msimamo rasmi wa Tel Aviv. The Intercept imeandika kuwa waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Antony Blinken amesisitiza kuwa RSF na vikosi vya jeshi la Sudan vina hatia ya kufanya uhalifu, na tarehe 6 Disemba alidai kuwa pande zote mbili zilifanya jinai za kivita. Hata hivyo, wanasema waandishi wa The Intercept, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imekataa kutoa uamuzi kama huo kuhusu vita vya Israeli dhidi ya watu wa ukanda wa Gaza. Mkurugenzi wa ofisi ya Human Rights Watch mjini Washington ameiambia tovuti ya The Intercept kwamba maofisa wa serikali ya Marekani wanalaani mara kwa mara vitendo vya pande nyingine zinazopigana katika maeneo kama Ukraine, Ethiopia na Sudan, lakini linapokuja suala la Gaza wanaepuka kutoa hukumu juu ya mienendo ya Israeli. The Intercept imeripoti kuwa waandishi wa habari kumuuliza maswali karibu kila siku msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Marekani kuhusu ukatili unaofanywa na wanajeshi wa Israeli ambao wamewalenga raia katika kanisa moja huko Gaza, kushambulia hospitali, shule na makazi ya raia kwa mabomu na makombora, au kuwanyima chakula, mafuta na dawa wakazi wa ukanda huo. Hata hivyo, Marekani imekuwa ikijiepusha kuiwajibisha Israeli na badala yake inaendelea kuikingia kifua na kuhalalisha mauaji yake ya kimbari huko Gaza. The Intercept imeripoti kuwa jumla misaada iliyotolewa na Marekani kwa Israeli kwenye kipindi hiki cha vita na mashambulizi ya utawala huo huko Gaza imefikia dola bilioni 158 na kwamba kiwango hicho ni kikubwa zaidi kuliko msaada uliotolewa na Marekani kwa nchi nyingine yoyote tangu baada ya vita vya pili vya dunia. Wakati hayo yakiendelea, nikwambie profesa wa sosiolojia aliyefukuzwa kazi na chuo kikuu cha Bristol nchini Uingereza kutokana na maoni yake dhidi ya Wazayuni ameshinda uamuzi wa kihistoria wa mahakama ya ajira ambayo imeamua kwamba alibaguliwa kwa sababu ya itikadi zake. Katika hukumu yake iliyotolewa Jumatatu, mahakama ya ajira ya Bristol iliamua kwamba itikadi ya Profesa David Miller dhidi ya Uzayuni ni imani ya kifalsafa ambayo inalindwa chini ya sheria ya usawa ya 2010. Hukumu ya mahakama hiyo imeongeza kuwa Miller alikabiliwa na ubaguzi wa moja kwa moja kwa sababu ya misimamo yake dhidi ya Uzayuni. Profesa David Miller alifutwa kazi na chuo kikuu cha Bristol mnamo Oktoba 2021 baada ya kutoa matamshi juu ya nafasi ya harakati ya Kizayuni katika kukuza chuki dhidi ya Uislamu. Profesa huyo mtajika na shujaa alikishtaki chuo kikuu cha Bristol kwenye mahakama ya ajira akilalamikia ubaguzi usio halali kutokana na imani yake na kukiuka sheria ya usawa ya 2010. Hakimu wa mahakama hiyo amehukumu kwamba David Miller amebaguliwa. Mawakili waliomwakilisha Miller mahakamani wameutaja uamuzi huo kuwa ni ushindi muhimu unaothibitisha kwamba imani dhidi ya Uzayuni zinalindwa kisheria mahala pa kazi. Profesa Miller amefanikiwa kuthibitisha kulingana na imani yake ya kifalsafa kwamba Uzayuni ni ubaguzi wa rangi, ubeberu na ukoloni. Profesa Miller alifutwa kazi na chuo kikuu cha Bristol mnamo Oktoba 2021 baada ya kutoa taarifa kuhusu nafasi ya harakati ya Kizayuni katika kukuza chuki dhidi ya Uislamu. Katika ujumbe wake kwenye mtandao wa kijamii wa X baada ya kushinda kesi hiyo, Miller amesema, huu sio ushindi kwangu tu, bali pia ushindi kwa wanaharakati wanaoiunga mkono Palestina kote nchini Uingereza. Kwa miaka mingi wapinzani wa Uzayuni wamekabiliwa na unyanyasaji na kuandamwa nchini Uingereza kutokana na juhudi za makundi ya ushawishi ya Israeli, na watu wengi wamekabiliwa na taratibu za kinidhamu na kupoteza kazi zao kwa kueleza maoni na itikadi zao dhidi ya Uzayuni, aliongeza. Kwingineko, Kamishna mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina amesema kuwa karibu 5% ya wakazi wa ukanda wa Gaza ama wameuawa au kujeruhiwa au wametoweka. Philippe Lazzarini amesema katika ujumbe wake kwenye mtandao wa X kwamba katika miezi 4 ya vita, karibu watu 100,000 wa Gaza wameuawa, kujeruhiwa au kutoweka. Ameongeza kuwa zaidi ya 80% ya watu milioni 2.3 wamekimbia makazi yao, wengi wao mara kadhaa. Lazzarini amesema usitishaji mapigano umechelewa. Njia tofauti inahitajika kwa ajili ya watu wa Gaza, Israeli, mahali pengine katika kanda hiyo na kwingineko. Matamshi haya ya kamishna mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina yanakuja siku chache baada ya shirika la kutetea haki za binadamu la Euromed Human Rights Monitor lenye makao yake makuu mjini Geneva kutoa ripoti ya kutisha kuhusu mlolongo wa vifo na uharibifu mkubwa uliosababishwa na miezi 4 ya vita vya mauaji ya kimbari yaliyofanywa na utawala wa Kizayuni wa Israeli dhidi ya Wapalestina wa ukanda wa Gaza. Kwingineko, wafanyakazi wa televisheni ya CNN ya Marekani wamekosoa matangazo yanayorushwa na chombo hicho kwa njia ya upendeleo kuhusu vita vya Israeli huko Gaza, wakisema kuwa sera za uhariri wa taarifa zinakariri propaganda zinazoenezwa na utawala wa Israeli na kuchujwa kwa maoni na mitazamo ya Wapalestina. Gazeti la The Guardian limebainisha katika ripoti yake ya Jumapili kwamba waandishi wa habari wa CNN huko Marekani na nje ya nchi hiyo wamelalamika waziwazi kuhusu kupotoshwa matangazo yanayohusu vita vya utawala wa Kizayuni wa Israeli dhidi ya watu wa Gaza kutokana na maagizo ya viongozi na wasimamizi wa televisheni hiyo. Mfanyakazi mmoja wa televisheni ya CNN ameeleza bayana kuwa habari nyingi zimepotoshwa na televisheni ya CNN tangu Israeli ianzishe vita ukanda wa Gaza bila kuzingatia usahihi wa taarifa za awali kutokana na upendeleo wa kimfumo na kitaasisi ndani ya chombo hicho cha habari mkabala wa Israeli. Amesema urushaji matangazo unaofanywa na CNN kuhusu vita vya Israeli huko Gaza ni kinyume na misingi ya uandishi wa habari. Gazeti la The Guardian limenukuu akaunti za mitandao ya kijamii ya wafanyakazi 6 wa televisheni ya CNN na zaidi ya kumbukumbu 12 za ndani pamoja na barua pepe kadhaa ilizopata na kuripoti kuwa makao makuu ya CNN huko Atlanta yameainisha miongozo mikali kuhusu namna ya kutangaza habari zinazohusiana na vita vya utawala wa Kizayuni wa Israeli dhidi ya ukanda wa Gaza, ikiwa ni pamoja na hatua kali juu ya namna ya kuinukuu harakati ya Hamas na kutangaza taarifa nyingine kuhusu Palestina. Ripoti hiyo imeongeza kuwa kila habari kuhusu vita vya Gaza ni lazima itolewe maelezo na kufafanuliwa na ofisi ya CNN huko Jerusalem kabla ya kutangazwa au kuchapishwa. Haya yote yanashuhudiwa wakati mhariri mkuu na mkurugenzi mtendaji mpya wa CNN Mark Thompson, ambaye alichukua uongozi siku mbili baada ya kuanza vita vya Israeli dhidi ya Gaza, akituhumiwa kusalimu amri mbele ya mashinikizo ya utawala wa Israeli mara kadhaa alipokuwa mkurugenzi mkuu wa BBC miongo miwili iliyopita. Ripoti ya The Guardian imeendelea kuweka wazi kuwa upendeleo wa CNN kwa Israeli umesababisha mgawanyiko ndani ya chombo hicho cha habari na hivyo kutoa msukumo kwa baadhi ya wafanyakazi kufikiria kuacha kazi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.